Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha an-nabi al-wafi al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa habibuna minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimekuja na mada miongoni mwa mada hamu pia katika jamii yetu inayotuzunguka, hasa watu walioshindwa kuelewa uwepo wa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu, mahusiano yetu na Mungu, hasa wakati wa maombi. Kuna watu wengi sana wanapomuomba Mwenyezi Mungu, wanapocheleweshewa kupata majibu yao, huona labda Mungu hajasikia, huona labda Mungu hamjui, huona labda Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote. Wengine hufikia mahala wakadhani hata Mungu ameghafirika na wao. Mungu ametakasika na sifa zote hizo za kutokumuona mtu anapomuomba, za kutokumjua mtu, za kughafirika. Mungu ametakasika subhana na sifa zote hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mipango yake na taratibu zake. Sasa mimi nataka nieleze kwa nini watu wengi tunapoomba dua tunakuwa tunaona kama hatujibiwi, hatujasikizwa. Lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu katika kumuomba ametutumilisha lugha za aina mbili tofauti. Kuna lugha ameitumia ya kumuita na kuna lugha ameitumia ya kumuomba. Ijapokuwa lugha ile ile katika Kiarabu inakuja katika nafsi ya neno lile lile, lakini maana itatafsirika tofauti kutegemeana na swighatul kalami ya mbele. Kuna kitu kinaitwa swighatul kalima, yani swigha, muundo wa maneno ulivyokuja. Ule muundo wa maneno ndio unaweza ukatujulisha sisi huyu mtu kakusudia nini. Kwa mfano, mpo ndani, alafu mtu anakuambia toka ndani. Yani mpo ndani, alafu anakuambia toka ndani. Swigha ya maneno ilistahili aseme toka nje, lakini kuna watu wanasema toka ndani, nimekwambia toka humu ndani, hebu humu ndani toka kabisa, sitaki kumuona, atoke humu ndani. Mtu anatakiwa atoke nje, hatoki ndani. Sasa swigha ya maneno sisi ukituambia toka ndani, tushajua huyu jamaa amekusudia huyu mtu atoke nje. Sisi tunakutafsiri kinyume. Toka ndani, akakusudia atoke nje. Kwa hiyo lakini neno ni moja, ila sisi tutakuleta kwenye maana tofauti. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu tunatakiwa tujue kuna wakati sisi Mungu tunamuomba na kuna wakati Mungu tunamuita. Sasa wewe hayo maombi yako unayoyaona ni maombi, unaita au unaomba? Na je, umejibiwa au umeitikiwa? Kuna watu wanaweza wakaleta maombi alafu wakadhani wamejibiwa, kumbe wameitikiwa tu. Na kuna watu wanaweza wakaleta maombi wakaita wakadhani wameitikiwa, kumbe wamejibiwa. Mfano, unapomwambia mtu naomba 10,000, akikupa huyo amekujibu. Alafu ukimwambia naomba 10,000 akakwambia nitakupa, huyo amekuitikia. Sijui wapenzi wangu mnanielewa ninachojaribu kukifahamisha hapa. Yaani nataka niwaeleze kwamba muone Mungu anaombwa kwa utaratibu, Mungu anaitwa, Mungu anajibu na kuitika kwa utaratibu. Unapomwambia mtu nipe kitu fulani, akikupa hapo hapo huyo amekujibu. Akikwambia nitakupa, huyo amekuitikia. Sasa kuna wakati sisi tunaomba tunachanganya. Tunapoona Mungu kakaa kimya, Mungu kashaitika, kashasikia. Unapomapproach mtoto wa kike mathalan, ukaambia mimi nakupenda, ukamwaga mistari yako, au sio? Mwana, unajua mimi usiku silali na kuota wewe tu. Mtu anaota bila kulala, hewala, sawa, na wao wanakubali. Apigwa mistari mtoto wa kike hapo. Mimi silali natetemeka, hajawahi kutetemeka hata siku moja wewe mtu, kiamba anatetemeka kwa penzi lako. Sasa yule mtoto wa kike akakusikiza akakwambia sawa, nitakujibu.
Bado hajakujibu huyo, kakuitikia. Sasa kuna wakati Mungu anapenda kumuitikia mja kuliko kumjibu. Kwa nini anakuitikia? Akupe gap, akuone kile ulichokisema unamaanisha kweli kwake. Ndio maana Mungu anapenda kufanya conversation kuliko maombi. Ndio maana Mungu ametaka sisi kwa siku Waislamu mara tano tunakutana naye, tunakwenda kuzungumza na yeye mara tano. Alfajiri tunaongea naye, adhuhuri tunaongea naye, alasiri tunaongea naye, magharibi tunaongea naye, na isha tunaongea naye. Anapenda mazungumzo. Ndio maana utaona hapa anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, wa idha sa'alaka ibadi anni. Mwenyezi Mungu anasema pindipo atakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu na wao, ujibu najibu dawata, wanaponiita. Mbona lugha ujibu dawa, dawa duia ni kuita, daa ameita, yaduu anaita. Kwa hiyo ujibu dawata, na wajibu wanaponiita. Sasa sisi katika tafsiri ya kawaida tunasema ujibu dawata, najibu maombi yao. No, ujibu dawata dai, tena najibu pale dawata dai, najibu wanaponiita, maombi ya wenye kuniita. Ujibu da'wata dai, najibu maombi dai ya wenye kuniita, idha daani, pindi watakaponiomba. Pindi watakaponiomba na wajibu wale wenye kuniita. Hapa nataka tuelewane vizuri. Qur'ani bila kufafanuliwa huwezi kuielewa. Yaani iko hivi. Mimi Mungu anasema mimi mnaponiomba napenda kujibu, lakini ninawajibu zaidi ni wale wenye kuniita. Ukinijibu, ukiniomba nitakujibu, nitakupa. Lakini kujibu zaidi, kuwapa zaidi ni wale wenye kuniita, sio wenye kuniomba. Ujibu da'wata da'i idha daani, nawapa wale wenye kuniita pindipo wanaponiita. Nawapa wale wenye kuniita pindipo wanaponiita. Falyastajibu li, lakini kwanza wanijibu mimi. Mungu karudisha neno kujibu. Kwa nini karudisha neno kujibu? Kutakuwa na mazungumzo baina wewe na Mungu. Kwa sababu kuna mazungumzo, kwanza muanze kuzungumza, alafu na yeye anaya kwake akwambie kwamba bwana ni sawa bwana, umeniita, unasemaje bwana? Maanake mtu ulomuita anakujibu. Bwana unasemaje bwana? Mimi nasema sawa, lakini mbona mimi na mimi na ya kwangu kadha kadha kadha. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu anaanza kuitika, halafu ndio anakwenda kujibu. Sasa wewe ulipomuomba Mungu amechukua, umemuita. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Umeona daa ya hapa imekuja moja kwa moja kuita. Haiwezekani leo ututafsirie aya hii. Wako watu wanafasiri hivyo kwamba walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, yatumieni majina yao kumuomba. Majina hayaombwi, majina yanaitwa. Ushakusikia mtu anasema naomba jina, naita jina, niite jina gani? Kwa hiyo ukisikia jina, maana yake jina linaitwa, jina haliombwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyosema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Mungu ana majina mazuri, muiteni, muiteni kwa majina hayo. Kwa Mungu kwanza anataka kuitwa kabla hujamuomba. Na ndio maana tukiomba tunasema ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Hujaomba hapo, umeita tu. E Mola, ewe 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 Mola. Ona Mungu anakuitikia, unasemaje, unasemaje mja wangu? Mnaanza kuyajenga sasa wewe na Mungu. Mwite kwanza, usianze tu moja kwa moja kukurupuka.
Kumuomba. Kwa hivyo wewe umejibiwa au umeitikiwa katika maombi yako. Siri sasa ya maombi ama ya kumwita Mwenyezi Mungu iko hapa. Mwenyezi Mungu anasema faliyastajibu li, waanze kunijibu ya kwangu, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarushuduna. Hii la'allahum yarushuduna, henda watafanikiwa. Wakifanya hivyo hakika watafanikiwa. Kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anapotamka neno laalla inakuwa ni hakika. Sisi tukisema laalla ndio inakuwa henda. Kwa Mungu anasema hakika watafanikiwa, endapo watapita katika njia hizi hakika watafanikiwa. Sasa leo nataka nikupe mbinu nzuri sana ambayo utakuwa unamuita Mungu. Moja katika mbinu, si amesema faliyastajibu li, basi kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu hicho unachotaka umuombe ili akusikilize, ili akuitikie, faliyastajibu li, kwanza nijibuni mimi. Mungu anasema kumjibu vipi? Mungu mfano wake anasema hivi, e bwana, wewe si unataka nikupe mali fulani eh? Sasa pale kuna mahala kuna msikiti unajengwa, hebu peleka 10,000 pale msikitini, mimi nikakupa 20,000. Conversation baina yako wewe na Mungu, mnamzungumza. Bwana, wewe unataka nikufanyie kitu fulani pale kuna watoto yatima pale, hebu kawapa wale watoto yatima 50,000, mimi nikupe laki. Mungu ndio yuko hivyo. Pale kuna kituo kinaitwa ABALQAASIM Dua Center, hebu peleka pale 200,000, mimi nikupe 400,000. Ndio Mungu yuko hivyo. Kwa kwanza mjibu ya kwake, kwa fanya kwanza ya kwake ndio anakujibu. Kwa tunapokuambia, kwa mfano ukija tukikwambia bwana, dua yako hii tunahitaji tupate kafara labda ya mbuzi, tupate kafara labda ya kondoo, au tupate kitu fulani na kitu fulani. Usije ukaona kwamba hamashe vipi, mbona anachukua vitu fulani. Hapana, tunatafuta njia ya kumjibu Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, inna atainaka alkauthar faswali lirabbika wanhar, sisi tuko tayari kukupa kheri nyingi, lakini kwanza swali, pili chinja. Vile vitu ndio vinamuita Mungu. Yaani Mungu anaona uko serious katika jambo unalolitaka. Kwa hivyo ukitaka ufanikiwe katika jambo lolote, kwanza muite Mungu. Unamuitaje? Kila jambo lina namna ya kumuita Mungu. Ukitaka biashara, kuna staili ya kumuita Mungu kwenye biashara yako. Ukitaka masomo ufanikiwe, kuna staili ya kumuita Mungu kwenye masomo yako. Ukitaka ndoa ufanikiwe, kuna staili ya kumuita Mungu. Ikoje hii? Basi inshallah fuatilia katika episode zetu nyingine ili tukufahamishe unamuitaje Mungu kwenye biashara, unamuitaje Mungu kwenye mapenzi, mahusiano yako ya ndoa, unamuitaje Mungu kwenye kazi zako, unamuitaje Mungu kwenye masomo yako, unamuitaje Mungu kwenye safari yako, ili Mungu akuitikie then akakujibu maombi yako. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.